Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Niko na semaji la Kafu hapa, Ahmed Ally. Bwana, hongera kwa maandalizi mazuri.
Asante sana, nashukuru brother.
Safi. Mashabiki wa Simba wako mtaani, wengine wanadai jezi zimekuja kwa uchache. Una lipi la kuambia kuelekea tukio la kesho?
Ni kweli zilikuja chache, zimeuzwa, zimeisha, na niwaambie tu wanasimba wawe wavumilivu. Tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunapata jezi nyingine hivi karibuni. Mzigo ama batch ya pili ya jezi itakuja tarehe 11, Mungu akitufikisha salama, na utakuwa ni mzigo mkubwa wa kuweza kukidhi walau mahitaji makubwa ya watu, na tunaamini sasa kwenye mzigo huo wa pili wanasimba wengi watapata jezi wa Dar es Salaam, wa Tanzania na wa nje ya nchi. Kwa hiyo tuvumiliane. Nafahamu wengi walitamani ndani ya Simba Day wavae uzi wao, wapendeze kwa sababu ni sikukuu ya kitaifa kesho, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya Simba, ziko nje ya Vunja Bei, imeshindikana. Kwa hiyo mtu nguo aliyokuwa nayo avae, alafu kesho tukutane kwa Benjamin Mkapa.
Tutegemee surprise nyingine zaidi kwa sababu watu walimzungumzia sana sisi za Manzoki, lakini tumeona usajili mpya wa mchezaji mpya kabisa kutoka barani Ulaya. Kunaweza kuwa na surprise zaidi ya hiyo?
Hakuna surprise. Wachezaji wetu wote ambao tumewasajili tumeshawatangaza. The only surprise ambayo tunayo kesho ni mpira mzuri ambao wachezaji wetu watauonesha. Watu hawajamuona Okra, watu hawajamuona Okwa, watu hawajamuona Pape Sakho, a new Pape Sakho, watu hawajamuona Shomari Kapombe, watu hawajamuona Mohamed Hussein mtu wa Dubai. Kwa hiyo niseme tu surprise ya kesho ni big ball, ni boli kubwa ambalo nakwenda kupigwa pale na watu wetu.
Kwa watu ambao hawajui vizuri St George, wanadai mmechukua timu ambayo mna uwezo wa kuitandika kirahisi.
Basi waje wao tucheze nao kwenye Simba Day.
Yes, na kingine kuhusiana na usajili ambao umefanywa msimu huu. Tuliona Simba msimu uliopita ilicheza vizuri na kufika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF. Msimu huu target ya Simba inabaki ni ile ile, kuendelea na consistency ya kufika robo finali, au tutegemee Simba sasa finali baada ya usajili mzito?
Target yetu kama Simba ni nusu finali. Hiyo ndo target yetu. Kila msimu ukianza ni nusu finali. Tunaitaka hapo. Robo finali haiwezi kuwa target ya Simba ambayo tumeshacheza robo finali tatu mpaka wa leo. Kitu ambacho hatuja achieve mpaka sasa ni nusu finali, ndiyo ambayo tunaitafuta. Na ukiangalia aina ya usajili ambao tumefanya, unaona kabisa tumekusudia na tumeidhamiria robo finali, na tunaamini kabisa tutafika huko.
Upande wa pili walikuwa na Pitso Mosimane, lakini Pitso speech yake kabla ya kuja Tanzania alivitaja vilabu vikubwa vyote viwili na anaonyesha kuifahamu vizuri sana Simba na alisema anatamani kuhudhuria matamasha yote mawili. Tutegemee kuna mwaliko kwa Pitso pia kutoka kwenu?
Kama ametamani kuja kwenye Simba Day, ni mtu wa boli, huwezi kumnyima, na sisi tunamheshimu sana. Tutaangalia uwezekano. Sijajua CEO kama amefanya mialiko, kwa sababu wageni wengi wa CAF wako Tanzania hapa. Nitaenda kupata confirmation nijue ni mtu gani wa Afrika amepata invitation, lakini nachoamini ni kwamba Simba Day ni tamasha ambalo linawavutia watu wengi sana kuja. Watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanavutiwa na Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo hakuna mtu anapenda kulikosa. Ni tamasha ambalo linateka hisia za Waafrika wote.
Kwenye burudani hapa, kwenye ushereheshaji tuliona upande mwingine wao wamefanya vile walivyoweza. Tutegemee Ahmed, licha ya kuwa ndiyo msemaji mkuu wa klabu, anaweza asiwe mshereheshaji mkuu wa tamasha la kesho.
Kwenye kuuliza sio lazima useme upande ule walifanya vile. Unaweza tu kuuliza mmejipangaje kwenye ushereheshaji na jibu likapatikana. Sisi tumejipanga kwenye upande wa ushereheshaji. Tutakuwa na Adam Chomvu, tutakuwa na Mami Baby ambao ndo watakuwa watumbuizaji washereheshaji wakuu pale, na baadaye kwenye muda wa kutambulisha nitaingia mwenyewe mtu mzima kuja kufanya bala kubwa la kufungia siku.
Tutegemee surprise ya wasanii au ni huyu Zuchu ambaye tumemuona?
Wasanii tuna Zuchu kama main artist, lakini tuna vijana wetu ambao tunaamini ni Simba kweli, ni watu ambao wakikuja kuperform hawaje kuperform kwa sababu ya fedha, wanakuja kuperform kwa sababu wanafanya kazi za nyumbani. Tunaye Meja Kunta, kila mmoja anafahamu Meja Kunta ni mtoto wetu, ni Simba halisi, anakuja kufanya kazi za nyumbani, anajituma, anajitoa kwa ajili ya Simba yake. Tunaye vile vile Whozu, ni kijana wetu, ni Simba mwenzetu, anakuja kufanya kazi ya nyumbani kwao. Lakini vile vile tunaye Tundaman, anakuja kufanya balazito na ana wimbo special kwa ajili ya Simba Day kesho.
Baada ya Simba Day una mpinzani tarehe 13. Wanasimba wamekaa mtaani wanasubiri kuona tamko kutoka kwa semaji lao kubwa la CAF.
Focus yetu ni kesho 8/8 Simba Day. Tukishamaliza hapo sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumeyapoteza msimu uliopita, tukianza na ngao ya hisani.
Tutarajie kesho kumwona Mserbia uwanjani ambaye ametambulishwa hii leo.
Yeah. Lazima atakuwepo, ametambulishwa, maana yake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa, naye atakuwa sehemu ya timu. Kucheza, kutocheza linasalia kuwa ni jambo la mtaalam Zoran Maki.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajakata tiketi za kuingia uwanjani leo.
Mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hili ni tamasha lao, ni tamasha maalum kwa ajili yao. Hatukuandaa hili tamasha ili Barbara aje uwanjani, ili Salim Abdallah Try Again aje uwanjani, ili Murtaza Mangungu aje uwanjani. Tumeandaa hili tamasha kwa ajili ya wanasimba waje uwanjani. Kwa hiyo wao ndo wenye jukumu la kununua tiketi, wao ndo wenye jukumu la kujaza uwanja. Mimi niwaombe tu wanasimba, wasitutie unyonge, wasitutie aibu. Tukutane Benjamin Mkapa, tuje tufurahie siku yetu.
Hongera sana, nashukuru sana semaji la mabingwa.
Asante sana.
Mnyama anafanya yake. Mnyama anafanya yake. Mnyama anafanya yake. Wanalia, wanalia, nasikia kelele huko, wanalia, sikia kelele huko, wanalia. Mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake. Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia. Mnyama anafanya yake, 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 mnyama anafanya yake. Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia. Mnyama anafanya yake, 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 mnyama anafanya yake.
Yes, kama ambavyo unashuhudia kile ambacho kinaendelea na namna ambavyo maandalizi yalivyo kuelekea katika wiki ya Simba, Simba Day jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa mashabiki wa Simba wakiambatana na semaji la CAF, semaji lao Ahmed Ali, wanaonyesha ni namna gani ambavyo wanatengeneza hamasa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri, kuwahamasisha mashabiki wa klabu yao kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuongeza hamasa kupata kila kile ambacho wanakihitaji kuelekea katika tamasha kubwa zaidi la wiki ya Simba, kwa maana ya Simba Day ambayo itafanyika kesho Jumatatu ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Unamuona hapo msemaji Ahmed Ali akishuhudia namna ambavyo akianikiza namna ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia akionyesha jinsi gani ambavyo mambo yalivyo na namna ambavyo anaandaa. Hiyo yote ni kuona ni jinsi gani ambavyo anakwenda kufanya jambo kubwa kwa ajili ya wenyewe, na unavyoshuhudia ni kigoma hicho maalum na muhimu kulingana na mashabiki wenyewe wanavyohitaji kuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho. Nasikia kelele huko analia, ndicho ambacho anapiga nacho. Mimi nikuache kwanza usikie, nasikia kelele hiyo namna ambavyo inaendelea.